Kwako kinaweza kusababisha wewe unashauriwa na mtu mwingine na unakwenda kupata nafasi ya kuweza kumkaribia Mungu kwa kile ambacho kinaweza kufanya tofauti na mpango wa Mungu ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya hema takatifu. Lakini mwenzetu Daudi alijitambua, akajiweka wakfu machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kwa Daudi. Ingekuwa heri tufanye kama vile Daudi. La pili, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, Mungu aliviona na kuvifunua vyote kwa watakatifu wake. Ndio maana watakatifu wa Mungu wanajua siri nyingi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye hajashindwa kufichua siri ya mwanadamu ambaye ameficha ndani yake iliyo mbaya. Kama Mungu angekuwa kuzificha hizo ndani ya kanisa, pasingekuwa manabii. Ndani ya kanisa pasingekuwa watu wanasema katika roho. Ndani ya kanisa pasingekuwa watu ambao wana karama mbalimbali za kuona kile ambacho kinataka kuharibisha mwenendo mzima wa wewe peke yako kwanza, na mwenendo mzima wa imani pamoja na mwenendo mzima wa kanisa la Mungu. Lakini Mungu anakuona unavyofanya kila leo. Ingekuwa heri ujitie wakfu mwenyewe. Soma maandiko hii Kolosai sura yake ya kwanza na mstari ule wa 26. Mstari wa 26, Kolosai sura ya kwanza.
26, Biblia inasema siri iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufiche, uache kuficha, Mungu anaona. Lakini cha msingi Mungu anataka kila mmoja abadilike kama vile Daudi. La tatu, hasara kwa watu wanaojificha hemani pa Bwana. Hasara. Tumuone mtu anayeitwa Akani mwana wa Zera. Akani mwana wa Zera amejificha hemani pa Bwana. Lakini Mungu kupitia mtumishi wake Joshua akamwambia Joshua, umekaa katika hema muda mrefu sana, lakini kinachotembea katika hema sasa hivi ni kitu kibaya ambacho utakiona, ila nimekiona mimi. Haraka sana tuma watumishi wako mbio sana katika hema yangu waende kuona kile ambacho kiko ndani. Ni kweli Yoshua ametuma watu tena kwa mbio, alimwambia nendeni mbio sana. Walipokwenda katika hema ya Bwana walikutana, kumbe Akani mwana wa Zera ameweka vitu vichafu sana ndani ya hema ya Mungu. Wakavitoa nje, tena wakavitoa kwa aibu sana, kwa aibu kubwa sana ambayo ilimpata Akani na kufedheheshwa mbele za watu. Ni kitu gani kimetendeka juu ya Akani? Alipigwa mawe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Amechafua hema ya Bwana, vyote vikatiwa nje, Akani akapigwa mawe.
Angalia wewe umeshachafua vingapi ndani ya hema ya Bwana? Umeshakuja kuweka vingapi hapa? Soma. Tunasoma kwa kirefu kidogo hapo, lakini tumefasiri machache. Joshua sura yake ya 7 22 25. 22 7 22 25.
Tusome Yoshua 22
Soma pote hapo. Soma tu.
sura yote au kuanzia.
22.